Tayari
Ruto eh?
Ruto ukichukua kiti ashakichukua. Hiyo bilioni 45 mlikuwa mwatakapoteza ya kupiga kura na kutumia, hebu itieni kwenye elimu ama kwenye matibabu, mwapisheni huyu jamaa kwa ajili leo. Signs zote zaonesha Ruto ashachukua yani. Kwa hivyo bana, msipoteze hii pesa, wananchi wahitaji hii pesa. Kama nyi kweli wazalendo, mwapenda nchi yenu, mwapenda hii nchi, mwambie Raila Odinga aregeshe majembe kwa ajili safari hii ashachemsha mapema kabisa, amechemsha.
Kwa hiyo tunasema sisi kama hapa Mombasa bado watu wana usingizi ule wa pono, ndugu yangu Thabit, wana usingizi ule wa pono ya kwamba wanataka kweli kuwe na mageuzi kikweli kweli. Wampe nani kura?
Afadhali wampe Ruto bana, angalia kwanza Mombasa ugavana bana, wampe Sarai bana.
Kwa ugavana, kwa ugavana, ugavana wampe nani hapa Mombasa?
Sarai hajaiba, ataukomboa mji, hajaiba cha mtu bana, hajaiba cha mtu.
Sarai atakomboa kweli mji kikweli kweli? Lakini tukimpatia huyu jamaa wa Katerina atatukomboa kweli?
Wakaterina yuogopa hata kuruhusu watu waweke mabango, yuogopa huyu. Huyu kwanza tukimpatia ndo demokrasia yafa kabisa. Kwa ajili kwanza yuogopa kama mwanamume kweli, awache watu waweke mabango yao, watu washindane vile inavyotakikana.
Sasa sisi
Uone wewe, tuone kama kuna kitu atachukua hapo.
twasema hivi, hii Mombasa sisi tunataka tuikomboe kikweli kweli, lakini kuna watu hapa Mombasa hati wampigwa risasi mbili, hati wasema wapata ubunge Mvita.
Unaona?
Kuna hawa kina Mwasau waliopigwa risasi 23.
Wapigwa kama chini.
Kwa nini huyu Sadata simwachie Mwasau?
Apigwa risasi.